Hello guys, manze Ray P Paul hapa manze, kama mko fiti, pia sisi tuko fiti, tunashukuru Mungu jo. So like leo niko hapa hivi venye mnaona niko Lang'ata, I think ni Lang'ata. Juu hii fala inaitwa nani huyu jamaa huyu mjinga kabisa manze. Hata like mtu ni haki leo tu mni understand tu, hata nikimtusi manze msinitusi. Juu jamaa ni fala manze, sasa ni 6. Jamani hata nimetry kumsaidia lakini haeleweki. Eh? So like guys, acha turudi kwa story yenye niko nayo hapa. So like ilikuwa, I think ilikuwa ni jana, jamaa alitoroka live on camera tu, sijui anaona Fei, sijui nini nini. Okay, tukaacha akaenda. Lakini uzuri ni Aleku naye ni nani? Mungu akamtokea, huyu jamaa akamshika. So nikafanya kupigiwa na nani anaitwaje, sister yake, sister Aleku. Akaniambia Aleku amefanikiwa kushika huyu jamaa na ako naye kwa kwake. So nikasema hakuna haja mimi ni waste time, acha nikimbie hivyo niende nione Aleko wako wapi na huyu jamaa. Hey guys, guess what? Huyu jamaa vile nilienda kwa Aleko manze, ile kufinya alikuwa amefinywa. Ile kufinya alikuwa amefinywa guys, hadi nilimhurumia na nasemanga siwezi hurumia mtu manze. Huyu jamaa nilimhurumia, alikuwa amefinywa, amepigwa manze, nimepata hapo mavijana anakunywa mabangi sijui nini. So mimi unajua Aleko ananijua. Nikaongea na Aleko kidogo, akaniambia Ray, mimi nakujua na wewe ni msee fiti sana. Yaani ile tu tuliongea tu maneno kidogo hapo. Nikapigia PL simu nikamwambia PL, huyu jamaa kumbe alikuwa anatupima akili. Okay, kama aliona hizo vitu ni nini yake, lakini kumbe alikuwa anatupima akili, bado alikuwa anataka kutoroka. So hadi kufinya alifinya, kumbe alikuwa anataka sijui kutoka Kenya tena. Lakini sasa ile tu sijui ni Mungu ama tutasema ni nani. Nani Aleko akafanikiwa kumpata. So Aleko akaniambia like alikuwa hakuwa anataka tukuje na yeye by the way. So nikajaribu kumuongelesha vizuri, akaniambia huyu jamaa anasema ati amezika mtu hii Lang'ata. Nikasema Aleko, ukiua huyo jamaa hatutajua penye mtu hii yako. Fanya tu poa, acha tupeleke penye mtu hii, penye wamezika mtoto tujue ukweli ni gani. So tukafika Lang'ata, jamaa ametutembeza Lang'ata hapo makaburini, ametuzungusha. Mimi hata sijaingia hapo ndani guys. Jamaa ametuzungusha hapo ndani, ametuzungusha. By the way ametoka na Bright wameenda police station. Mimi nikasema mimi acha nibaki nyuma nifanye video ni update tu mjue tu like tulikuja na tumefanikiwa tena kumnasa. Alijifanya mjanja lakini Mungu ni nani? Siku zote tunaendelea tu kushukuru Mungu. So like by the way wao wameenda police station, lakini nawafuata tu in the next few minutes nikishamaliza kurekodi hii video nitawafuata niende police station. Juu najua ni hapa tu, nikishatoka nje ya gate ni hapa tu nje ya gate. Juu najua hiyo police station penye iko, nikikuja nimeona, lakini sijaifika huko guys. So tumefika hapa hivi, jamaa ametuzungusha, bado hataki kutuambia ukweli. Ametuzungusha yani kila mali, hakuna place hatujaingia. Hakuna place hatujaingia guys. Yaani hata nimekuwa mchafu tu, ni ile tu hata sijui ni kitambaa, ni director wangu amenini amesaidia nini hapo hivyo. Mnamjua nyewe wenyewe, mnajua venye hiyo video inakuja, mnajua ni nani anashoot. Kama kawaida ni director ZP, director mwingine wa nguvu sana guys. So like mimi yani hata by that like nimeshindwa kujua huyu jamaa mbona hataki kuongea ukweli. Yaani unajua anasema mtoto alikufa. Like mimi nikijaribu kumwangalia kwa macho yake hivi, okay, maybe kuna ka ukweli, lakini huwezi jua. Maybe huyu jamaa hataki kuambia tu dem mtu hii maybe alimpeleka kwao. Lakini mimi hata najaribu kujiuliza kama alimpeleka kwao, si dem ana communicate na wazazi wa huyu jamaa bado. So maybe huyu jamaa by that like maybe mashetani zilimuingilia. Unajua by the mimi acha tu niwaambie ukweli, Fei ni shetani. Huyu dem anaitwa Fei ni shetani. Huyu dem akikuangalia hivi itabidi umefuata barabara yenye anakupeleka. Hata tunaweza kuwa tunachukuja, hata maybe tunaweza kuwa tunalaumu jamaa na unapata si yeye, ni Fei anamcontrol. Unaweza pata maybe si yeye, ni Fei anamcontrol. Hatuwezi jua. Lakini sisi tu tutaendelea kuomba. Maombi tu unajua ndio best kwa kila kitu. Na sisi tunajua ukweli itajulikana. End of the day ukweli itajulikana. Na saa hii juu ameenda police station, unajua maybe huko penye tulikuwa mtaa, maybe anajuana na maskari huko. Lakini saa hii tumeamua tumwache huku hivi Lang'ata. So saa hii kama unataka kuona Churchill saa hii kuja Lang'ata police station, Churchill yako hapo. Leo ndio Brighton amesema amedecide. Juu nani alikuwa anataka kwenda naye? Huyu brother Debra. Lakini Brighton akamwambia, akamwongelesha na jamaa, unajua jamaa ni understanding, hata kama kuna hasira lakini lazima ata relax. Juu polisi unajua ndio kila kitu. Hata kama kuna wale wanakulanga wangu, hatuwezi walaumu. So hatuwezi, yani guys, Mimi hata hii story ya Churchill manze, mimi sijaipitia maisha kama hii, hata kama nishai naswa, lakini sijaipitia maisha kama hii ngumu yenye huyu jamaa anajaribu kupitia. Lakini unaweza mimi naweza mimi tu kivyangu tu mimi nasema maybe huyu shetani ndio anamcontrol. Unajua feini shetani, mimi hata mimi huyo hata kama ni nini, hata kama ni wanawake wameisha dunia mzima, wacha tu nikae single kuliko ati nikuje niwe shetani kama huyo. Na wale madada zangu wenye wako nje jameni, hii mambo ya kutumia wasee tu. Tumia msi una trust bana. Unajua hizi kesi maybe hii moja ndio tunafuatilia, lakini kuna mingi zenye hazionekani kwa kamera. So like kama uko hapo nje na maybe unatumanga do, manzi angalia ni nani unatumia do. Isikuje ikakufanyikia wewe. Imagine huyu dem seti kuna makosa yote amefanya, ni do yake anafuata. Utapata maybe like utapata huyu mwanamke mwingine juu alipata hiyo do ndio maybe ilimfanikisha kuingia kwa hiyo uchawi. Hiyo pesa maybe alipata, hata Churchill maybe hata haijaiguza hiyo pesa, huyu mwanamke ndiye alipata hiyo do na akakula ama akapeleka kwa uchawi, sasa ndio zinamdhuru sahi. Lakini guys, kwenye mko majuu, wale madada zangu, wale mabrother zangu, unajua pia mabro mko huko, mimi najua pia mabrother wako hapo nje wanateseka, si ati ni madem peke yake, hadi majamaa wanateseka. Lakini maybe tu ni nyinyi hamuonekani kwa kamera juu maybe mkipeleka hiyo kesi ndani inaenda hivi hivi, inaenda hivi hivi na inaisha. Lakini si ati nini, hii kitu iko serious. Nyinyi wenye mko majuu, someni lesson. Mkikosa kusoma hiyo ni shauri yenu. Mimi siwezi waambia tu sijui nini. Jua watu wanakulanga pesa, end of the day unapata kesi zimeanza kwenda hivi. Nyinyi wenyewe mnaonanga hizi vitu. Si ati ni nini. So guys, kwa wale wenye ni wageni manze, mimi tu nitaendelea kuwashukuru. Endeleeni kuombea udem na like acha tuende, acha niende station tujue inakuaje tu, juu tunaenda tu hapa Lang'ata tu. By the way, sasa mkiona hata niko Lang'ata tu bado na tunaenda Brighton, maybe hata washafika Lang'ata police station. So acha nifike hiyo police station juu kuna vitu mingi sana inafaa bado tufanye, na I think huyu jamaa huyu Debra atapata justice yake na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. Mkiendelea kutuombea, Mungu tena awabariki, awabariki zaidi. Na mkitaka kuona hii video in full, endeni pale kwa PL watch full video, na I think mtasoma kitu hapo, na kuna vitu mingi sana manze. Najua hizi zinaonekana kwa kamera, lakini ziko mingi zenye hazionekani mbele ya kamera. So guys, kama maybe unatamani kufanya hivyo, usifanye. Na kama ushafanya, achia hapo, usikuje kulia baadaye. Hivyo tu ndivyo inaweza waambia. So acha mimi nikimbie police station, nijue inakuaje. So thanks for watching and remember to turn on that notification bell.